Na wakati ule nikasema kama huu kijana atakuwa number one, striker number one wa timu ya taifa ya Tanzania, atakuwa striker number one. Na hapa sasa bado hayakuwa number one kwa uhakika, mwaka mmoja mbili na ukuja, nadhani watu wote watashangaa. Ule kijana hawezi malizia miaka 2 na ukuya, Clement hawezi cheza hapa tena, hawezi cheza Afrika. Clement atacheza Ulaya. Kufuatana na progression yake, ni kijana mwenye iko na potentiel ya kucheza ligi ya mainchi kama Belgium, hata Uingereza. Kufuatana na nguvu anayo na nini, anaweza akaweza kufanya vitu ya maajabu sana. Unajua sio Clement tu, si kuna mwingine anakuja pale mnasema kama mnaona Semfuko. Semfuko ni kijana vile vile, naligombana na watu kuhusu Semfuko, nalimchezesha mechi moja tu ya kwanza, mechi yake ya kucheza na Simba pale Dar es Salaam, tukafungwa 3-0. Ila kulikuwa kikao kuhusu ile mechi ya kusema kama sababu gani anachezesha Semfuko kijana, unasikia? Ila nikawajibia ningechezesha nani? Wakanijibu, coach, kuna wachezaji biko na experience, inafaa kuchezesha mechi ya Simba Yanga, inafaa kuchezesha wachezaji wa experience, unasikia? Mimi nikawajibu talent na experience ni vitu tofauti. Unaweza kuwa na experience, ulicheza ligi kuu miaka 10, 15, mais haukuwa na talent, ulikuwa unacheza tu mchezaji wa kawaida. Mais kuna mchezaji mimi naweza kumchezesha kwa mechi mbili tu sababu ya talent yake, iko na talent kubwa, haiwezi, hakuna ubishi. Experience sio talent, okay? Na wakaniambia, bwana wana we hivi na hivi. Nikawaambia ule miaka 2 na wapa atakuwa midfield bora wa timu ya taifa ya Tanzania. Unaona, haifika hata mwaka mmoja alishaitwa. Sasa ngoja miaka 2 ifike.